Yes, ngoja niweke vizuri jina lake. Kuhani na mwalimu Richard Mwacha. Kuhani na mwalimu Richard Mwacha. Kuna klipu inatembea tembea kumchafua huyo mchungaji wa pale Kimara Temboni, akiwa anaonyesha kuna mdada anamuonyesha akiwa naye kwenye gari anaongea, alafu amechukua clip. Na nafikiri huyo hawa walikuwa na nia mbaya sana juu ya Kuhani Musa, lakini wamekosa njia, kwa sababu Kuhani Musa pale kwenye ile clip ya kwenye gari lake akiwa na yule dada tujue ni nani wake, na akawa anamchukua pale akijichukua na yeye anatafuta kiki tu, lakini pia kingine anatafuta kumtaka kumchafua, lakini hapo hajamchafua chochote, hakuna uchafu wowote hapo. Hata kama ilikuwa kuna uchafu, lakini hiyo mbinu yako imeshindwa kwa sababu hujaweza kutengeneza ule uchafu sasa uonekane. Kwa hiyo hapo umeloba step. Kuhani Musa ataendelea kufanya vizuri, ataendelea kumhubiri Yesu Kristo, ataendelea na huduma yake, ataendelea na huduma yake. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho umefanikisha. Nikwambie tu, hata na watu ambao labda wanaweza wakareact, hiyo reaction yenu yoyote hakuna kabisa, kwa sababu huyo mtu inawezekana kwa namna ambavyo wao wanafanya shughuli zao hatuwajui, alafu huyo dada au huyo mwanamke akatafuta namna fulani ya kuleta amsha amsha hizo, lakini sasa njia aliyoitumia hakufikiria hata, yaani haelewi hata, hajitambui kabisa alichokuwa anafanya. Kwa hiyo ile picha sasa, kupiga picha hivi hivi kwa simu na kumuonyesha mtumishi akiendesha gari lake na kujionyesha na yeye, maana yake sasa, kwa hiyo ndio nini? Ndio amekubaka, ndio amekulazimisha kwenye gari, hotelini, gesti, shambani, kakulazimisha wapi? Kwenye simu. Acheni ufala bwana. Kuhani, piga kazi tena, changamka. Mi ndio kusema nabii namba 7, mi ndio kusema. Naendelea kusema mambo mbalimbali kuhusiana na nchi, mambo mbalimbali kuhusiana na huduma za watu, mambo mbalimbali kuhusiana na madhehebu na dini na watu binafsi, kwa sababu kazi moja Mungu amenituma kama nabii: kujenga, kuonya, kutengeneza